Okay, DJ, naomba niletee kiongozi. Wakati anakuja, mziki unaendelea kutukia, tunapiga makofi ya taratibu kwa maana ya motivation kwake. Atakapokuwa amefika hapa, basi wakati anazungumza na sisi, hebu akazungumza na sisi akiwa na furaha, akiwa ametaka kutupa chochote. Fursa hii ikoje kwa upande wake? Ana nini kuielekea fursa hii? DJ, naomba niletee kiongozi kwenye stage. Yes. Makofi mengi kwao, makofi mengi kwao kwa kweli. Yes. Uh-huh. Yes, yes, yes. Eh, bwana eh. Woo! Yes. Yes, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Eh? Ndio.
Asanteni sana mabibi na mabwana, habari za mchana. Wageni wetu ambao mmeweza kutufikia kwa siku ya leo, karibuni sana, karibuni sana. Tumewaalika nyinyi kwa sababu tumeweza kugundua fursa kubwa sana ambayo imeweza kubadilisha maisha yetu. Na nyinyi pia natamani baada ya presentation hii kuweza kuisha moja kwa moja, basi kila mtu aweze kubadilisha story ya maisha yake. Kuna watu ambao wana story nyingi za maumivu, kukosa pesa, kufanyaje hapa na pale, afya zinawachanganya zaidi, lakini baada ya presentation hii kuweza kuisha, basi na imani kwamba kila mtu atakayefanyia kazi haya ambayo ameweza kuyapata kwa siku ya leo, basi naamini kwamba anaweza kutatua changamoto alizonazo. Kwanza kabisa, kwa kujitambulisha, majina yangu naitwa Mr. Athumani Idi Hamisi, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, nimeoa, lakini pia ni mtu ambaye nahusika na masuala ya tourism management, ama ni mtu ambaye nina taaluma hiyo. Wakati nasoma nilikuwa ni mtu ambaye nafanya vizuri sana, na matarajio yangu yote ilikuwa ni kwamba siku moja niweze kupata ajira, pengine niweze kuwasaidia wazazi wangu katika maeneo tofauti tofauti ambayo nilikuwa naamini kwamba yangewachanganya, kwa sababu kipindi kile sisi tukisoma pia tulikuwa tunaamini na tunaaminishwa pia kwamba endapo utamaliza shuleni, basi lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wazazi, kuwatoa kwenye changamoto mbalimbali ambazo wanakuwa nazo kwenye maisha kwa wakati huo. Na mimi nilifanya hivyo hivyo, nimemaliza chuo kama ambavyo wengine wamemaliza. Lakini kwa siku ya leo tutaenda kudiscuss au kuzungumzia AIM Global ni kampuni ambayo inaweza ikafanya nini kwenye maisha yako wewe. Haijalishi kwamba una umri wa miaka mingapi. Inawezekana una umri wa miaka 70 mingapi, una umri wa miaka 18, una uwezo mzuri sana wa kuweza kupata chochote kile ambacho kitatokana na hii kampuni. Kabla sijaanza kampuni ya Alliance Motion Global, nilikuwa mwanafunzi na baada ya kuwa mwanafunzi nilifanikiwa kuwa mtu ambaye nimefanya biashara nyingi tofauti tofauti. Na kwa sababu ya ukosefu wa ajira kwenye nchi yetu ya Tanzania, watu wengi sana wanamaliza vyuo vikuu, wana graduate sehemu mbalimbali, lakini ajira ni kidogo sana. Na hata wale ambao wanafanikiwa kupata ajira, basi mishahara ambayo inakuta wanaipata inakuwa ni tofauti kidogo, inakuwa haikidhi mahitaji ambayo wanakuwa nayo kwenye maisha yao. Kwa hivyo hiyo ni sababu kubwa ambayo pia ilinifanya kuweza kutafuta njia nyingine ya kuweza kutafuta kipato kwa ajili ya kuweza kujikwamua kimaisha. Nilijaribu kufikiria kuhusiana na biashara, lakini biashara zote ambazo nilijaribu kufikiria kuzifanya kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufikiria kuhusiana na network marketing au AIM Global, kwa sababu nilikuwa sijapata mtu ambaye anaweza akanionyesha biashara hii ya AIM Global au network marketing. Lakini nilifikiria kwa uwezo wa kawaida kwenye biashara ambazo naamini kila mtu huko nje anakuwa anazifikiria kuzifanya. Nilifanya biashara tofauti tofauti, lakini biashara nyingi ambazo niliweza kuzifanya zilianguka kwa sababu nilikuwa sina mtaji wa kujitosheleza. Na biashara za nje zote ambazo zinafahamika, iwe ni duka, iwe ni biashara aina yoyote ile, inahitaji uweze kuwa na mtaji mkubwa ili kusudi pia uweze kuwa na profit kubwa ambayo inaweza ikatosheleza mahitaji. Kwa hiyo kwa sababu hiyo biashara nyingi ziliweza kuanguka kwa sababu mtaji ni mdogo. Wakati nafanya biashara kama hizi, nilikuwa nafahamu kwamba nipo nyuma ya kulipa kodi, nipo nyuma ya kuwasaidia wadogo zangu vitu mbalimbali, Niko nyuma ya kuwasaidia wazazi wangu kwa support vitu vingi sana kwenye familia na bills tofauti tofauti katika eneo langu la kufanyia kazi. Nilikuwa napambana sana, lakini hali ilikuwa ni ngumu zaidi. Wakati ambao nilijaribu kufikiria vitu vingi zaidi, naamini kila mtu hapa ana ndoto, na ndoto hiyo ambayo anakuwa nayo inakuwa ni ngumu sana wakati mwingine kuweza kufanikiwa kwa sababu ya maeneo ambayo wanafanyia kazi. Inategemea kazi anayoifanya, haimlipi kipato ambacho kinatosha kuweza kutimiza malengo ambayo anakuwa nayo. Lakini pia wengine wanakuwa wame wrong place, sehemu ya kufanyia kazi wanakuwa wamekosea maeneo waliopo sio maeneo yao sahihi. Lakini pia wengine wanapambana lakini wamekosa mwelekeo sahihi. So hayo ni mambo ambayo yanawafanya watu waweze kushindwa kutimiza ndoto walizonazo. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja, kupitia AIM Global, kupitia kampuni ya Alliance Motion Global, tunaenda kuona vijana ambao wameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa wastani kuweza kupata kupitia kampuni ya Alliance Motion Global. Lakini pia ninachokiamini ni kwamba AIM Global haijalishi unaanza ukiwa wapi, haijalishi unaanza ukiwa chini kiasi gani, lakini una uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo mazuri ambayo yanaweza yakakusaidia wewe kwenye familia yako kwa ujumla na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Jinsi ambavyo ninaonekana hapa, mimi ndo huyu mtu ambaye wakati huo nilikuwa sijaanza kampuni ya Alliance Motion Global. Nimefanikiwa kujiunga na kampuni hii mwaka 2021. Kwa sasa nina miaka 2 na miezi 8 kwenye kampuni hii. Lakini kupitia kipindi hiki ambacho nilikuwa nipo, ni kipindi ambacho maisha yalikuwa yamekuwa magumu sana mtaani. Kipindi ambacho hata 500 ya kuweka vocha wakati mwingine inakosekana. Hata nikihitaji kwenda sehemu fulani inakuwa ni ngumu sana kwa sababu sina pesa ya kuweza kufanya hicho hivyo. Sisi tunaelewa vizuri. Naamini maisha yao kila mtu ameyapitia mwingine, au ukawa hujayapitia lakini ukawa una experience kubwa zaidi kuhusiana na maisha ambayo yanakuwepo mtaani. Haijalishi kwamba umesoma kiasi gani, haijalishi kwamba hujasoma kwa kivipi, lakini experience ya maisha unakuwa nayo kwa sababu unakuwa huko mtaani. Na kitu kinachofundisha zaidi maisha huwa ni muda pamoja na mtaani kwa ujumla. Jinsi ninavyoonekana ni mtu ambaye nilikuwa naonekana kama nimekata tamaa zaidi, ni mtu ambaye nilikuwa naonekana kama vile sitaweza kuendelea mbele tena. Sisi tunaelewana vizuri. Lakini huu ni wakati ambao nilikuwa nimeweza kukutana na kampuni ya Alliance Motion Global. Na wakati ambapo nilikuwa nimekuja nikakaa kama ambavyo wewe umekaa hapo, ambapo nilikuwa naona hii biashara kama ambavyo wewe umeiona kwa siku ya leo. Wakati ambapo nilifika kwenye hii biashara, nikakaa nikaanza kuisikiliza, nikakaa nikaanza kuielewa vizuri zaidi. Ni wakati ambao niliweza kukutana na kitu kikubwa sana ambacho kiliweza kunivutia zaidi kwenye hii kampuni. Sijui tunaelewana vizuri. Wakati sijaanza hii biashara, baba yangu alikuwa na changamoto ya alikuwa na kisukari, lakini pia alikuwa na changamoto ambayo ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu. Alikuwa na matatizo ya kuvimba miguu. Sijui tunaelewana vizuri. Hapo ndo tunahakikishia kwamba tunaenda kutatua changamoto ya afya moja kwa moja. Kwamba mzee wangu alikuwa na changamoto ya kisukari, alikuwa na changamoto ya kuvimba miguu. Lakini pamoja na yote hayo ambayo alikuwa nayo, kubwa kuliko ilikuwa ni kwamba hata akikaa kwenye mikutano kama hii, miguu yake ilikuwa inaweza kuvimba na anakuwa hawezi kukaa kwa muda mrefu, inabidi mumtoe muweze kumpeleka nyumbani. Lakini ilikuwa imekuwa kubwa sana, ilikuwa inabidi aweze kutumia sindano kila wakati kwa ajili ya kumfanya aweze kuwa kwenye hali ya kawaida. Ni ngumu sana kuweza kutumia sindano kila siku kwa ajili ya kuweza kuiweka afya yako iweze kuwa vizuri. Lakini mzee wangu ilikuwa inabidi aweze kufanya hivyo kwa sababu changamoto yake ilikuwa imeshakuwa kubwa zaidi. Sijui tunaelewana vizuri. Wakati nilipoona hii biashara, niliona bidhaa moja ambayo ilikuwa inaitwa C24/7. Naamini hata Mr. Emmanuel Kenani aliweza kuielezea vizuri bidhaa hiyo ambayo ni C24/7. Niliweza kuomba bidhaa C24/7 and then nikampatia mzee wangu, nikamtumia aweze kuitumia moja kwa moja. Alianza kutumia bidhaa ile kwa muda. Wakati anaendelea kutumia bidhaa ile, kuna wakati ambao ilifikia kila akipima changamoto alizokuwa nazo, kwa maana magonjwa aliyokuwa nayo, kisukari akipima kinakaa level, anaona anaendelea vizuri. Nikashauriwa kuweza kumpatia bidhaa nyingine ambayo ni Collagen pamoja na Resto Life. Akatumia bidhaa hizi zote. Lakini wakati alipokuwa anaendelea kutumia, alikuwa anaendelea kuwa kwenye hali nzuri zaidi. Na mwisho wa siku, baada ya kutumia bidhaa hizi kwa mfululizo kwa miezi mitatu, aliweza kuwa na afya nzuri zaidi, na mwisho wa siku changamoto ile iliweza kuisha moja kwa moja. Lakini kwa sababu changamoto yake ilikuwa imekuwa kubwa zaidi, alikuwa haamini kwamba anaweza kawa amepona au changamoto ile inakuwa imeisha moja kwa moja. Ilimbidi aweze kufanyiwa check up mwili mzima ili kusudi aweze kuangaliwa kama ana tatizo lolote la kiafya lililobaki kwenye mwili wake. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunavyozungumza mzee wangu ni mzima kabisa, Na hana tatizo lolote lile tena la kiafya. Amepona kisukari, lakini pia miguu yake ni mizima kabisa, anatembea vizuri. Tupigie makofi kampuni ya Alliance Motion Global. Ndio maana nasema ikiwa wewe uko hapa na una changamoto, inawezekana wewe ukawa haumwi. Kama ilivyokuwa kwa upande wangu, nilikuwa sina changamoto yoyote ya kiafya, lakini kumbe nyumbani kwetu kulikuwa kuna changamoto kubwa ambayo inawezekana ingepelekea hata kumkosa mtu kwa sababu ya changamoto hiyo. Lakini kupitia product za kampuni, basi mzee wangu aliweza kupona kabisa kisukari, na kwa sasa tunavyozungumza ana afya nzuri kabisa, ambapo kwa sasa ana nguvu kabisa, anafanya shughuli zake vizuri kabisa. Hata kwa sasa ikitokea kuna mtu pale mtaani na changamoto hiyo, huwa anakuwa na tabia ya kunipigia simu na kuniambia, mwanangu, kuna mtu hapa nyumbani ana changamoto ya afya, ana changamoto ya ugonjwa fulani, tunaweza tukamsaidiaje? Kama ninayo bidhaa kwa wakati huo namtumia, anamtumia mtu huyo na anatumia, mwisho wa siku changamoto yake inakuwa imeisha. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la kwanza ambalo kampuni ya AIM Global imeweza kufanya kwa upande wangu. Hata sasa nikiulizwa nini ninachojivunia zaidi, huwa naweza nikaanza kuzungumza hicho, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanifurahisha zaidi kuona mzee wangu kwa sasa yupo, kwa sababu mimi nilipata bidhaa za kampuni ya Alliance Motion Global na akazitumia akawa kwenye hali nzuri. Lakini mbali na hilo, naamini kwamba kuna vijana wengi sana hapa ambao wanatafuta pesa, wanatafuta kipato kizuri cha kuweza kukidhi mahitaji yao. Kuna watu ambao wanakuwa wamemaliza degree, wamemaliza elimu mbalimbali, lakini changamoto kama ilivyo kawaida kwenye nchi yetu, inawezekana kuna ambaye ana miaka 3 toka amalize hajaweza kupata ajira, kuna ambaye ana miaka 2, kuna ambaye ana miaka 10. Yote inawezekana, wote tuko hapa, na watu hao inawezekana pia wana ndoto. Lakini pia inawezekana kuna mzee ambaye yuko hapa na anaangalia, akiangalia kwenye vitu vyake vyote ambavyo ameweza kuvipata akiwa kwenye utafutaji wake, hakuna kitu ambacho anaweza akasema sasa mwanangu wa kiume atachukua hiki aweze kurithi na kuweza kuendeleza maisha yake, na kikamlipa kikamwendelea kumpa pesa kweli kweli. Kwa sababu hiyo, kwa mzee ambaye yuko hapa, AIM Global ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaipata na ukampatia mtoto urithi ambao unaweza ukawa mkubwa zaidi kuliko chochote unachokifikiria, kwa sababu ikiwa utajenga system yako kabla haujastaafu na mwisho wa siku ukamwachia mtoto system, itaendelea kumlipa, kwa sababu kunakuwa kuna mamia ya watu wanaofanya kazi kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo system, mbali na watu wengine wote. Tunaelewana vizuri? Yes. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba changamoto ya kipato pia kwa upande wangu nini kilitokea. Wakati naanza hii biashara nilikuwa na changamoto nyingi sana za kifedha. Nilikuwa ni mtu ambaye inawezekana nikipishana na mtu anapata changamoto, kama ameshika simu anaishika vizuri, kwa sababu anaamini inawezekana nikaondoka nayo, kwa sababu nilikuwa naonekana kama suspect. Sijui tunaelewana vizuri. Na hivi ndivyo ambavyo nilikuwa siku hiyo nilipofanya maamuzi ya kufanya hii biashara. Sijui tunaelewana vizuri. Niliye naye pembeni ni kiongozi wangu ambaye anaitwa Mr. Samidu Bashiru, yuko mkoa wa Kagera. Ni kiongozi ambaye alinifanya niweze kufanya hii biashara. Na akaniambia, Mr. Othman, kama tutafanya kweli inawezekana kuweza kuondokana na changamoto ulizonazo. Nilikuwa ni mtu ambaye mtaani kwetu jina langu limekuwa kubwa sana kwa sababu ninakuwa na madeni mengi sana. Yaani kama kuna kiofisi kipya cha mkopo kimefunguliwa mtaa huo, basi fahamu kabisa mimi ndio mtu wa kwanza kukopa pale. Nachukua 50,000 alafu narejesha 2,000 kwa siku. Sijui tunaelewana vizuri? Yes. Lakini pia kwa sababu hiyo, na kwa nini tunaenda kuona hilo? Ni kwa sababu maisha kwa sasa hivi yamekuwa, tuko kwenye kipindi ambacho ni cha karne ya 21. Vitu vingi sana vinategemea information, na biashara za network marketing ndio biashara ambazo zinawasaidia watu wengi sana kuweza kufanikiwa kimaisha, kidunia na sehemu nyingine yoyote ile. Bidhaa zote ambazo zinahusika na masuala ya afya zinahusika kupitia network marketing. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo future network marketing inakuwa kubwa zaidi kwa sababu watu wengi zaidi wana uhitaji wa kuweza kupata vitu vyao kupitia network marketing. Kila kitu kinapatikana kupitia network marketing. Inawezekana kuna wakati ambao uko mtaani unafanya network marketing lakini haujui. Sijui tunaelewana vizuri. Yes. Sasa tunaenda kuona, mimi nilikuwa na changamoto ya kifedha, na hakuna kitu kibaya kama umaskini kwenye hii dunia. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa wale wenzangu ambao tunatafuta kipato, tunaangalia tumeteseka kwa muda mrefu hatujapata ajira na vitu vingine vingi. Kwa yule mzazi ambaye anataka mtoto wake aweze kupata kitu kizuri kwa hapo baadaye. Kwa yule mzee ambaye anataka baadaye aweze kuiacha familia yake katika hali nzuri zaidi, basi fursa hii ni muhimu sana kwa upande wake. Sijui tunaelewana vizuri. Kuna mtu ambaye anaitwa Mr. Masudi aliweza kuelezea vizuri sana katika eneo la fursa ya biashara, na akazungumza akasema kwamba Ili uweze kupata pesa kwenye kampuni ya Lance Motion Global, unatakiwa kuweza kumsaidia rafiki yako wa kwanza, lakini umsaidie rafiki yako wa pili kuweza kupata bidhaa za kampuni na kuweza kuzinunua aidha kwa ajili ya changamoto ya afya au kwa ajili ya kuweza kumsaidia aweze kupata kipato kikubwa zaidi. Sijui tunaelewana vizuri. Kiongozi huyo alizungumza mambo hayo na naamini hizo ndio njia kuu za kuweza kukutengenezea fedha nzuri kwenye kampuni ya Lance Motion Global. Wakati mimi nilikuwa nimekaa kama ambavyo wewe umekaa hapo, walivyozungumzia habari ya kumsaidia mtu mwingine, mimi niliamini pengine ni biashara ya kuletana, lakini pia na wengine ambao tulikuwa tumekaa nao walikuwa na mawazo hayo hayo. Lakini mimi baada ya kutoka nje nilijiuliza maswali. Nikaanza kufikiria biashara ambazo nilishawahi kuzifanya, labda zenyewe zilikuwa zinahitaji nini ili niweze kufanikiwa. Sijui tunaelewana vizuri. Nilijaribu kufikiria pia biashara ambayo itakuwa haihitaji watu hapa duniani ni biashara gani, ili niweze kuifanya hiyo biashara inawezekana ikawa nzuri zaidi. Sijui tunaelewa vizuri kuliko hii ambayo nimeiona hivi sasa. Na kwa wakati huo nilijaribu kufikiria biashara ya duka ambalo nilishawahi kuwa nayo. Nikafikiria kwenye lile duka nilikuwa nahitaji watu wangapi kwa siku waweze kufika na kununua bidhaa kwenye duka langu, ili mwisho wa siku niweze kupata faida at least kuanzia 10,000 au 20,000 niweze kumaliza matatizo nilionayo kwenye maisha yangu. Kwa hali ya kawaida kwa maduka ambayo mtu anakuwa nayo, ukiuza shilingi 100,000 una faida shilingi 10,000. Ukiuza shilingi 200,000 una faida shilingi 20,000. Kwa hiyo ilikuwa inanihitaji kama nahitaji 20,000 kwa duka nililokuwa nalo niweze kupata mauzo ya shilingi 200,000. Sijui tunaelewa vizuri. Ili niweze kulipa pengine labda bills, niweze kuweka 5,000 kwa ajili ya mjengo, frame, lakini pia niweze kupata pesa nyingine kwa ajili ya chakula na vitu vingine. Sijui tunaelewana vizuri. Nikagundua kwamba nilikuwa nahitaji watu wasiopungua 100 kila siku waweze kununua kwenye duka langu, na ikitokea kuna mtu ambaye ninajua ni mteja wangu alafu akaondoka akaenda kununua sukari kwa jirani, huwa ninakaa ninafikiria, nasema huyu jamaa nitakuwa nimemkosea nini? Sijui tunaelewana vizuri. Naanza kufikiria huyu jamaa nitakuwa nimemkosea nini, au kuna siku nimemkunja change, kuna siku nimemuuzia bei gani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nikagundua kwamba ile biashara niliyokuwa naifanya, watu ambao nilikuwa nawahitaji kwa siku moja ni watu wengi, lakini hata ikitokea leo nimewapata nikapata faida ninayohitaji, kesho asubuhi nitawahi kufungua duka saa 11 ili kusudi nisije nikashusha kiwango nilichokuwa nimekipata kwa siku ya jana. Kwa hiyo nikagundua ile kazi niliyokuwa ninaifanya ni kazi ambayo ilikuwa inahitaji watu wengi zaidi kuliko biashara ambayo nimeweza kuiona kwa wakati huo. Sijui tunaelewana vizuri. Okay, nikafikiria labda pengine labda ningekuwa ni mimi dereva boda boda, pengine kwamba ningekuwa nahitaji watu wangapi kwa siku ili kusudi niweze kupata faida at least ya shilingi 10,000 au 5,000 niweze kukula na familia yangu. Nikagundua kwamba kama nitakuwa bodaboda na nitakuwa na kijiwe changu rasmi, nitakuwa ninapaki kila siku, nitakuwa nahitaji wateja wasiopungua 30 40 ili kusudi niweze kupata faida, niweze kupata pesa at least kuanzia 25,000 au 30,000, nipate 10,000 ya kumpa bosi ambaye atakuwa na pikipiki, halafu nipate 15,000 ya kuweka mafuta, nipate na 5,000 ya kula njiani au kula sehemu yoyote ile. Tunaelewana vizuri? Yes. Nikagundua pia kama nitakuwa bodaboda nitahitajika niweze kulala saa 7 na kuamka saa 11 nikiwa natafuta hao watu kila siku kuhakikisha kwamba ninawapata ili niweze kumaintain kiwango cha pesa ninachokihitaji. Sijui tunaelewa vizuri. Nikagundua pia hiyo ni kazi ngumu sana, na wala hiyo kazi haiwezi kunipa matokeo ninayokuwa ninahitaji, kwa sababu cha kwanza inanihitaji kwa muda mwingi zaidi, alafu pesa ni kidogo inayopatikana. Okay, nikafikiria kuhusiana na hii biashara. Wameniambia nifanye nini ili niweze kupata pesa ambayo itanisaidia mimi kunitoa kwenye umaskini na kutatua changamoto yangu ya ukosefu wa fedha. Sijui tunaelewa vizuri. Okay, nikagundua waliniambia niweze kumsaidia rafiki yangu mmoja, nimsaidie rafiki yangu mwingine, ambapo kila mtu ninayemsaidia na faida ya shilingi 50,000, lakini pia nikimsaidia mwingine napata shilingi 50,000, and then kampuni itanipa bonus ya shilingi 85,000 kwa mtu ambaye atakuwa kushoto na mtu ambaye atakuwa kulia, and then nitakuwa na shilingi 185,000. Nikajaribu kuimagine, nikagundua hii ndio biashara nzuri ya kufanya. Ikiwa tu kama kweli nikimsaidia rafiki yangu wa kwanza nitapata shilingi 50,000 kweli nikaiona. Nikamsaidia mwingine nikapata 50,000 kweli nikaiona. Alafu kweli nikapata 185,000. Hii ndio itakayokuwa biashara kubwa zaidi ya kufanya, kwa sababu hainihitaji kesho tena nitoke niende nikatafute watu wengine. Badala yake wale watu wawili ambao nilianza kufanya nao kazi, wale tayari ni business partner na mimi, tutafanya kazi kwa pamoja mpaka siku ambapo nitatimiza ndoto nilionayo. Sijui tunaelewana vizuri. Nikagundua hii ndio biashara nzuri ambayo kama nitaamua kuifanya inaweza ikanisaidia mimi kunitoa kwenye changamoto nilizokuwa nazo. Baada ya kugundua hilo, nilianza kufanya kazi kwa jitihada kubwa zaidi huko mkoa wa Kagera.
Na baada ya kuwa nimefikiria kufanya kazi kwa jitihada kubwa zaidi, nilianza kuonyesha marafiki zangu biashara kama ambavyo inaonekana. Hata mimi nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa na changamoto nyingi tu, kwa sababu nilikuwa bado sijapata fedha yoyote ile kupitia kampuni, lakini ndio nilikuwa nimeanza kuwasaidia marafiki zangu kama inavyoonekana. Mimi ndio huyu ambaye nilikuwa nimejinyoshea mshale hapo, na hawa ni baadhi ya watu ambao nilikuwa nawaonyesha biashara kwa wakati huo. Proceed. Lakini baada ya kuwa nimefanya kazi kwa jitihada kubwa zaidi, baada ya kuwa nimeendelea, basi watu pia walianza kujiunga biashara. Unajua kwenye hii dunia haijalishi unazungumza nini na watu, lakini chochote kile utakachozungumza na watu, kama utazungumza na watu wengi, basi lazima kuna watu ambao watakuwa interested na kile kitu ambacho wewe unawaambia. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo nilipata watu ambao walinielewa, wakasema yes, Mr. Athumani, hii ni biashara nzuri sana ambayo tunahitaji kuweza kufanya na wewe. Sijui tunaelewana vizuri. Watu walianza kujiunga biashara. Hata mimi bado watu wakianza kujiunga biashara nilikuwa sina maisha mazuri, hali yangu bado ilikuwa ni mbaya, na ni kama jinsi ambavyo nilikuwa naonekana hapo. Nilizidisha jitihada kubwa katika utendaji wangu wa kazi, na wiki zangu mbili za kwanza ambazo nilisema nitafanya hii biashara seriously, basi nilifanikiwa kutengeneza kiasi cha shilingi 227,000 kupitia kampuni ya Lance Motion Global. Na hii ni akaunti ambayo walinipatia baada ya mimi kusajiliwa moja kwa moja kwenye kampuni hii, ambapo nikilipa malipo yangu yote yanapitia kwenye akaunti hii ya kampuni, alafu nayahamisha mwenyewe kuyapeleka kwenye akaunti yangu ya benki, kwa sababu kampuni itakulipa kwa njia moja tu ya NMB, kama ambavyo wafanyakazi wengine wanalipa fedha zao. Sijui tunaelewa vizuri. Na wewe ukiwa mwanachama kwenye kampuni hii, basi ni njia moja tu utakayopata kutoa fedha zako, kwa maana kutoa kupitia NMB, either uingie ndani au utoe ATM. Sijui tunaelewa vizuri. Kwa hiyo na mimi hii ilikuwa ni system ambayo itaniruhusu mimi kutoa fedha zangu zote nitakazozipata kwenye kampuni, kuhakikisha kwamba nazipeleka kwenye akaunti yangu ya nini? Ya NMB. Baada ya kuwa nimepata kiasi cha shilingi 200,000 kwenye wiki zangu mbili za kwanza, baada ya kuwa nimesema nitakuwa serious kufanya hii biashara, niliendelea kufanya kazi zaidi, na mwezi wangu wa kwanza nilifanikiwa kutengeneza kiasi cha shilingi 312,000. Ilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa siamini amini, lakini ilikuwa ni jambo ambalo liliweza kutokea. Na wakati huo mimi nilikuwa nafurahia kutengeneza kiasi cha shilingi 312,000. Kuna watu waliniamini hapo mwanzoni, wakasema yes, tunaenda kufanya wote biashara. Nikijaribu kuangalia kwa wakati ule, nikakaa nao chini, nikajaribu kuangalia kila mtu system yake ya malipo jinsi ilivyo. Nilikuwa najaribu kuona kila mtu alikuwa ametengeneza pesa, kila mtu alikuwa amelipwa na kampuni, ingali mimi nimepata kiasi cha shilingi 312,000 peke yake, lakini kuna watu ambao walikuwa wamefanikiwa kutengeneza 100,000, 150,000, 185,000, malipo tofauti tofauti. Wakati huo mimi ninakuwa nimepata 312,000. Tukakubaliana wote, tukaona kumbe hii ndio biashara nzuri ya kufanya, kwa sababu wote tunatengeneza pesa na tunafanikiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama mimi nina ndoto ya kununua gari na wewe una ndoto ya kununua gari, huwezi kununua peke yako, tunahitaji kushirikiana ili kila mtu aweze kupata anachokitaka. Tukaona ndio biashara nzuri ya kufanya na sio biashara zingine. Sijui tunaelewana vizuri. Tuliendelea kufanya kazi kwa jitihada kubwa zaidi, tuendelee. Na mwezi wangu wa pili Mungu alisaidia pia biashara ikaendelea kukua zaidi katika mkoa ule. Mwisho wa siku nilifanikiwa kutengeneza kiasi cha shilingi 518,000. Nikajaribu kufikiria ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya leo ukaishia mauzo au ukaishia faida au malipo ya shilingi 300,000, alafu mwezi unaofuata ukapata kiasi cha shilingi 500,000. Nilijaribu kuimagine nikaona hakuna biashara kama hii ambayo inaweza ikapatikana moja kwa moja tofauti na hii ambayo nimeweza kuipata au network marketing. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa sababu hata serikalini mtu anaajiriwa leo analipwa milioni 1. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini ili aweze kuongezewa mshahara at least wa 100,000 anatakiwa kufanya kazi miaka isiyopungua 3. Sijui tunaelewana vizuri. Ndio anakuwa na uwezekano wa kuongezewa nini? Mshahara. Hali ya kuwa anaanza mwezi wa kwanza ana hamasa kubwa ya kuamini kwamba mimi ninaanza tu na hii 500,000, lakini mimi nitaongezewa mshahara. Sijui tunaelewana vizuri. Ambapo anaenda kusubiri miaka 3 ndio aweze kuongezewa mshahara. Lakini nimeanza hii biashara mwezi wa kwanza napata shilingi 312,000, alafu mwezi wa pili napata shilingi 500,000. Ni jambo ambalo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nikamshukuru sana mtu ambaye aliweza kunionyesha hii biashara. That's why nasema hii ndio fursa pekee ambayo kama utaamua kuifanya una uwezo wa kudetermine namna gani ya kuweza kutimiza malengo ulionayo. Sipati mamilioni ya fedha kupitia kampuni, lakini kulikuwa kuna uwezekano wakati mwingine kufika mpaka 800,000, 900,000 kupitia kampuni, hali ya kuwa pesa hizo nazipata na sizipati kupitia professional niliyokuwa nayo, kwa maana taaluma ambayo nilikuwa nimesomea. Na wakati mpaka leo sijawahi kuitwa hata kwa bahati mbaya Kwenye taaluma ambayo niliweza kuisomea ili nikaajiriwe. Kupitia kampuni nilishangaa naanza kubadilisha maisha yangu. Nilikuwa siwezi hata kupata sehemu nzuri ya kulala, lakini kupitia kampuni kila kitu kikaanza kubadilika baada ya miezi mitatu nikiwa niko serious, nikiwa nafanya hii biashara. Tuendelee. Lakini pia kuna wakati ambao tulikuwa tukipita hivi na marafiki zangu, tulikuwa tunajaribu kuangalia, kuna hoteli zingine tunaziona hata wewe hapa saa hizi kuna hoteli ambazo unaziona hapa Mbeya, lakini mpaka leo unaamini kwamba hizo hoteli wanaingiaga wazungu peke yao. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kule sio kwetu, si ndio? Unasubiri utafute kamgahawa kako uingie ule chakula chako cha 2000 uondoke. Lakini baada ya kuwa nimeanza kutengeneza pesa kwenye hii kampuni, nikaanza kufikiria hivi wale ambao wanaingia kwenye zile hoteli kubwa kubwa huwa kule wanakuwa wanakula nini? Sijui tunaelewana vizuri. Nikajaribu kufikiria, nikaona hebu ngoja siku moja niende na rafiki yangu tukaweza kuona. Nikajaribu kwenda na rafiki yangu siku hiyo, tukaingia hoteli nzuri sana ambayo iko mkoa wa Kagera kule. Basi tukajaribu kutumia pesa pale, lakini tukatumia pesa za kawaida sana, tukala chakula kizuri, hatujanywa vitu vya ajabu ajabu, lakini yalikuwa ni lifestyle ambayo wakati kama kijana lazima wakati mwingine uweze kupitia. Wakati maisha yanaendelea kuenda mbele zaidi na kadri ambavyo tunaendelea kufanya biashara, Mungu aliweza kusaidia nikaweza kupata cheo cha kwanza cha kampuni. Mnipigie makofi pia. Nimefanikiwa kuwa na cheo cha kwanza cha kampuni ambacho ni Silver Executive of the Company. Lakini pia cheo hiki kinanisaidia au kinamsaidia mtu kuweza kupata malipo mengine tofauti na malipo ambayo yanatokana na kushoto na kulia au na pande zake mbili ambazo anazo kwenye biashara. Kama biashara yako ni kubwa sana, inaendelea kuwa kubwa, inaendelea kuwa kubwa, basi na malipo ya kupanda cheo na yenyewe yanaendelea kupanda kupanda kupanda. Kama ulikuwa serious sana katika kwa mtu ambaye alikuwa anaonyesha biashara, alikuwa anaitwa Basudi Mkangwa, basi naamini atakuwa ameelezea njia hii pia ya kuweza kupanda cheo kwamba ni njia mojawapo ya kuweza kutengeneza malipo mazuri sana kwenye kampuni. Kwa hiyo baada ya kupata cheo cha kwanza cha kampuni, basi nimeanza kuwa na malipo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaongezeka tofauti na yale ambayo ninakuwa nimeyazoea kila wakati. Tuendelee. Lakini kilichonifurahisha zaidi ilikuwa sio kupanda cheo peke yake. Walikuambia kwamba kwenye kampuni ya Alliance Motion Global unapata nafasi ya kuweza kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti tofauti, lakini pia kuna wakati inawezekana ukapata bahati ya kwenda hata Ufilipino. Kuna watu ambao ndoto zao pia ni kusafiri. Kuna mtu ambaye anafikiria hata wahi kutoka nje ya nchi yake, lakini kupitia AIM Global, hata mimi nilikuwa sina wazo hilo, lakini nimeshangaa ikawezekana. Mwaka huu mwezi wa 5 nimefanikiwa kwenda kwenye nchi ya Uganda kwa ajili ya event au sherehe mbalimbali ambazo huwa zinafanyika mara moja kwa mwaka, ambazo sherehe zile tulikuwa tumeenda nchi tofauti tofauti. Kulikuwa kuna watu wa Tanzania, kulikuwa kuna watu wa Uganda wenyewe, kulikuwa kuna watu wa Kongo, watu wa Zambia, watu ambao ni nchi tofauti tofauti ambazo ziko ndani ya Afrika. Wakati tuko pale, nilishangaa picha yangu inakuja kwenye screen ambazo ziko zinatumika kwenye ukumbi ule, na nikijaribu kuangalia nikamuuliza upline wangu, mbona picha yangu imekuja kule mbele? Ananiambia kuna kitu kinaitwa recognition kitakuwa kinaendelea hapa, alafu bahati mbaya umekuwa wa kwanza. Sijui tunaelewana vizuri. Nilifurahi sana kwa kuweza kuona picha yangu inakuja mbele, alafu watu wote kule wanashangilia kwamba kuna mtu wa kwanza tayari ameanza kurecognize kwa kupanda cheo cha kwanza cha kampuni kwenye nchi ambayo sio nchi yangu. Mnipigie makofi pia. Mwanzoni nilikuwa nina passport, lakini nilikuwa siamini kwamba kuna wakati nitaenda nchi nyingine. Kwanza nilikuwa najaribu kujiuliza swali, nitaenda nchi nyingine kwa ajili ya kufanya nini? Wapi niende? Niende Uganda, niende wapi? Kampala au wapi? Niende kufanya nini? Sijui tunaelewana vizuri. Lakini kupitia kampuni nikajikuta nimeenda kwa heshima nzuri kabisa na kupokelewa vizuri kabisa na hoteli nzuri kabisa ambapo sikuwahi kutarajia kwenye maisha yangu. Hakika AIM Global ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukatimiza future yako vizuri kabisa na ukatimiza malengo ulionayo ikiwa unafahamu kwamba una ndoto na unataka kuipambania. Tuendelee. Tuendelee. Lakini wakati tunakuwa tunaendelea, kuna mtu ambaye ama kuna watu ambao wamekuwa watu wa kwanza kuweza kuanza hii biashara au kusema Mr. Athumani, yes, tunaenda kufanya wote hii biashara. Sijui tunaelewana vizuri. Hawa watu tunaenda kuangalia pia wao walipata nini baada ya kuwa wameanza hii biashara. Angali tuliona mimi kupata kiasi cha shilingi 300,000 tu, kuna ambao walikuwa wamefanikiwa kupata 50,000, 100,000, 185,000 na malipo mengine tofauti tofauti. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa tunajaribu kuangalia, huyu ni kijana wa kwanza ambaye aliniambia yes, Tunaenda kufanya wote biashara, na wakati ule alikuwa amevaa sweta jeusi kama mliangalia vizuri ile picha, sijui tunaelewa vizuri. Ni kijana ambaye ana taaluma ya udaktari, ni muuguzi, lakini pia alikuwa hajaweza kupata ajira kama ambavyo matatizo yalivyo kwenye nchi yetu, sijui tunaelewana vizuri. Na baada ya kuwa amekosa ajira kwa muda mrefu, ilimbidi aweze kuajiriwa kwenye hospitali ya private, alikuwa anapata kiasi cha shilingi 250,000. Lakini bahati nzuri nikaweza kumpata kwenye hii biashara, nikampigia simu aje tufanye biashara. Baada ya kufika kuona biashara, alielewa vizuri sana biashara, lakini akaniambia kwenye kazi yake kule alikuwa analipwa kiasi cha shilingi 250,000, lakini bahati mbaya kilikuwa kinaishia kwenye mahitaji yake yote kwa ujumla, na ilikuwa hata haitoshi. Hata akiambiwa mtumie mtu 10,000 anakuwa hana uwezo. Kwa nini? Kwa sababu kiasi anachokipata kwanza kinaisha kabla hakijatumika, kwa maana kwamba anakopa kwanza, alafu akipata pesa anaenda kulipa, alafu anaanza tena kukopa. Sijui tunaelewana vizuri. Naamini maisha haya watu ambao wameajiriwa wameyazoea. Sijui tunaelewana vizuri kwamba nitaenda kuchukua sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, mwezi ukiisha anakuja kujumlisha kila sehemu anakodaiwa, anajikuta anadaiwa 600,000 alafu mshahara wake ni 400,000, anajikuta na negative ya 200,000. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha ya kiongozi huyu, anaitwa Mr. Edwin Samuel Mnyinga. Kwa sasa hivi yuko mkoa wa Singida, ameanza ujenzi wake kwenye eneo lake ambalo liko nyumbani kwao huko. Na kikubwa zaidi kwa sasa hivi mtu huyu pia amefanikiwa kupanda cheo cha kwanza cha kampuni. Ni Silver Executive of the company, pia tumpigie makofi mengi. Kwa tunakuja kuona baada ya mimi kufanikiwa kupanda cheo, haikuwa mimi nipande cheo peke yangu, kuna watu nilianza nao. Kwa hiyo tulianza kufanikiwa wote kwa pamoja. Mimi napanda cheo, lakini baada ya mwezi mmoja kuna mtu mwingine na yeye anasema na mimi nimepanda cheo cha kwanza cha kampuni. Baada ya wiki moja kuna mwingine na yeye anasema nimepanda cheo cha kampuni. Kwa hiyo tunaona ndio furaha kubwa iliyoko kwenye hii biashara kwamba watu wanafanikiwa wote kwa pamoja na wakiwa wanaonana ana kwa ana. Sijui tunaelewana vizuri. Tuendelee. Lakini kuna kijana mwingine anaitwa Mr. Emmanuel Boniface Evarist. Ni kijana ambaye nimeweza kumpata nikiwa kwenye ofisi yangu ambayo iko mkoa wa Simiyu. Naamini kwamba kuna watu ambao wanapafahamu huko. Sijui tunaelewa vizuri. Kijana huyu wakati anakuja, kijana ambaye maisha yake hayakuwa magumu sana kwa mtaani kwa sababu alikuwa amemaliza masomo ya form 6 na alikuwa anaamini atapata boom aweze kujiendeleza na shule. Sijui tunaelewana vizuri. Na wakati huo alikuwa anaamini kwamba anafahamu kila kitu ambacho kipo kwenye hii dunia. Wanachuo siku zote hivyo ndivyo walivyo. Wanaamini kwamba wanajua kila kitu, na watu wengine ambao hawapo chuo kama wao, wao siku zote ni wajinga kwao. Sijui tunaelewana vizuri. Hayo ndio maisha ya watu ambao wanakuwa wako kule. Ni 10% peke yake ya watu ambao watasema sisi tunaelewa vizuri maisha ya mtaani. Sijui tunaelewana vizuri. Yes, lakini kijana huyo baada ya kuwa amefika kuona fursa hii, ni kijana ambaye alikuwa ni mbishi sana, lakini tulijitahidi kuhakikisha kwamba anaelewa vizuri. Bahati nzuri alikuwa ni mbishi, alikuwa hataki kuingia ofisini wakati mwingine, lakini Mungu alimsaidia akaweza kuelewa fursa hii na akasema yes, viongozi tunaenda kufanya wote hii biashara. Sijui tunaelewana vizuri. Baada ya kuamua kufanya hii biashara, kijana huyu, tuendelee tena. Ni kijana ambaye kwa sasa tunavyozungumza amefanikiwa kupanda cheo cha kwanza cha kampuni, ambapo kwa sasa pia ni Silver Executive of the company. Tumpigie makofi pia. Lakini pia ni kijana ambaye kwa sasa tunavyozungumza sasa hivi tuna ofisi karibia 18 Tanzania nzima ambazo zimejaa watu kama hivi, na wanaendelea kufanya hii biashara, wanaendelea kusaidia familia zao, wanaendelea kupata vipato vyao tofauti tofauti. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini kijana huyu kwenye ofisi zote zilizoko huko kuna watu ambao wamekaa kule na wao wanafanya biashara na wanasema isingekuwa Mr. Emmanuel Boniface kusema anafanya ile biashara, basi na sisi tusingekuwa na kitu chochote kile cha kufanya, wala tusingekuwa tuna sehemu ya kwenda, kwa sababu ajira hazijatoka, na mpaka leo wanaendelea kusurvive, wanaendesha maisha yao vizuri, wanasaidia familia zao kupitia vipato ambavyo wanavipata kupitia kampuni ya Alliance Motion Global. Tumpigie makofi kwa kusaidia watu wengi pia. Lakini pia tuendelee. Kuna kijana mwingine anaitwa Mr. Ramadhani Buyagu. Ni kijana ambaye kwa sasa hivi anasimamia ofisi yangu ambayo iko mkoa wa Iringa, ambapo kijana huyu wakati anakuja kuona hii biashara alikuwa ni kijana ambaye ametokea kwenye familia tu ambayo ni ya chini kawaida, isipokuwa familia yao ilikuwa tu iko vizuri, lakini alikuwa amemaliza masomo yake na nyumbani kwao kule walikuwa wanalima tumbaku sana. Sijui tunaelewa vizuri. Kwa alikuwa analima tumbaku huko, analima tumbaku za wazazi wake. Sijui tunaelewa vizuri.
Akafanikiwa kuweza kupigiwa simu na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya nao biashara, na akafika ofisini kwetu moja kwa moja, akaona biashara na mwisho wa siku akaweza kuielewa, akaanza kuifanya seriously. Proceed. Kwa sasa tunavyozungumza ni kiongozi ambaye yuko smart sana, ni kijana ambaye amekuwa kijana mzuri, smart kabisa, na anaendelea kuisaidia familia yake na yeye mwenyewe kuweza kujiweka vizuri kupitia kipato anachokipata kupitia kampuni ya Alliance Motion Global. Amesaidia watu wengi sana pia. Iringa kuna ofisi ambayo iko kama hivi, kuna watu wamejaa kama hivi pia wanafanya hii biashara, kwa sababu kuna kijana anaitwa Ramadhani Buyago alisema yes, kiongozi naenda kufanya na wewe hii biashara, na kwa sasa ameweza kusaidia watu wengi zaidi ambao kwa sasa na wao wanasema isingekuwa Mr. Ramadhani kuelewa hiyo biashara, basi sasa hivi maisha yetu yangekuwa pia magumu zaidi. Sijui tunaelewana vizuri, tuendelee. Lakini pia hizi ni baadhi ya maeneo tofauti tofauti. Kuna ofisi ambayo iko mkoa wa Mwanza, kuna ofisi ambayo iko mkoa wa Arusha hapo, lakini ni baadhi ya ofisi ambazo watu wapo wanaendelea kufanya hii biashara seriously na wanasaidia familia zao kutoka kwenye changamoto tofauti tofauti. Proceed. Lakini pia wakati ninaendelea kufanya hii biashara na kuwasaidia vijana wengi namna hiyo kuweza kufanikiwa, kuweza kupata kipato kizuri kupitia kampuni, basi nilifanikiwa kukutana na mtu mmoja anaitwa Mr. Elias Serugo Muhozi. Ni kiongozi mkubwa sana by the way, ametokea kwenye nchi ya Uganda, lakini pia kiongozi huyu ni mtu ambaye amepata mafanikio makubwa sana kupitia kampuni ya Alliance Motion Global. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni top 1 Afrika nzima kwa kutengeneza kipato kikubwa zaidi kuliko watu wote ambao wanafanya hii biashara. Lakini pia ni top 5 au top 5 duniani kote kwa kuweza kuingiza pesa nyingi kuliko watu wote wanaofanya hii biashara na kampuni ya Alliance Motion Global. Amefanikiwa kuhiti zaidi ya bilioni 13 kupitia kampuni ya Alliance Motion Global. Lakini pia aliandika kitabu kimoja akakiita Master Key, na kitabu hicho siku hiyo alinipatia akaniambia, ikiwa unahitaji kuweza kutengeneza pesa nyingi kwenye kampuni hii, basi kila kitu ambacho nilikifanya nikafanikiwa nimekiandika kwenye kitabu hicho. Kitabu hicho ninacho na aliweza kunipatia mimi. Sijui tunaelewana vizuri. Yes, ni kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo nilijisikia pia furaha kubwa kuweza kukutana na kiongozi wangu mkubwa zaidi. Na kwenye kazi zingine inakuwa ni ngumu zaidi mtu mwingine kuweza kukuambia alifanya nini ili afanikiwe. Sijui tunaelewa vizuri. Lakini katika fursa hii huwa tunaelezana nini cha kufanya ili uweze kufikia malengo unayokuwa nayo. Na haijalishi kwamba una changamoto, bali changamoto hiyo itakuwa ni ya kwetu sote, kwa sababu tunakuwa tumeamua kushirikiana na wewe, kwa sababu na wewe unahitaji kushirikiana na sisi. Sijui tunaelewa vizuri. Ndio hivyo hivyo ambavyo ilikuwa kwa viongozi wowote wale ambao wanafanya hii biashara. Sijui tunaelewana vizuri. Tuendelee. Lakini wakati nilipoona hii biashara nilikuwa na ndoto. Mwambie mwenzako dream. Dream. Wakati nilipoona hii biashara, nyumbani kwetu kulikuwa kuna nyumba ya miti. Sijui tunaelewa vizuri. Mimi sijazaliwa mjini, mimi nimezaliwa kijijini sana. Sijui tunaelewa vizuri. Yaani nimezaliwa kijijini ambako gari inapita mara moja kwa wiki, alafu inabeba watu tu wa kwenda sokoni na kurudi. Baada ya hapo hauoni tena gari. Sijui tunaelewa vizuri. Hamna hata ile inayopita kwa bahati mbaya. Na nyumba yetu ile jinsi ilivyokuwa imekaakaa, imejengwa kwa kupitia miti na matope, lakini ilikuwa imefanikiwa kupigwa bati. Nilipoona hii biashara na nikaambiwa inalipa pesa nyingi, nikasema kama hii biashara itanilipa pesa nyingi, basi cha kwanza kabisa kukifanya nitanunua kiwanja mjini, alafu nitajenga nyumba, alafu nitaweza kuwahamisha wazee wangu kule kijijini ambako walikuwa, niweze kuwaleta mjini, niweze kuwapatia nyumba hiyo waweze kuishi. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeanza kupata mafanikio kupitia hii biashara, nikaona lile wazo ndio wazo kubwa zaidi kuliko, kwa sababu nilipokuwa nimeandika sikufanikiwa kufuta wala kusahau hata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nikaanza kufanyia kazi kile ambacho nilikuwa nakifikiria kwenye akili yangu. Mwisho wa siku, kwa sasa tunavyozungumza, nyumba hiyo ilishajengwa na tayari wazee wangu wameweza kuhamia kwenye nyumba hiyo. Nipigie makofi pia. Ndiyo maana naweza nikasema mtu huyu ambaye ameweza kujenga nyumba kubwa kama hii ni mtu ambaye ni yule yule kipindi kile, miaka miwili sio muda mrefu sana. Miaka miwili nyuma alikuwa hana hata 500 ya kuweza kuweka vocha, lakini alikuwa na changamoto nyingi sana za kimaisha. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, ameweza kufanikiwa kufanya kitu kikubwa zaidi, kuweza kuwatafutia wazazi wake sehemu ya kuweza kujistiri. Naamini hivyo hivyo kuna vijana wako hapa ambao wanafikiria watafanya nini ili waweze kupata maisha ambayo wanakuwa wanahitaji, lakini hawajui nini cha kuweza kufanya kupitia kampuni hii. Na umeona hii biashara kwa siku ya leo, Mimi nikwambie tu kwamba sio bure bure kuweza kuona biashara. Angalia mtu ambaye ameweza kukushirikisha wewe kuweza kufika hapa. Unadhani alikuwa anakufahamu wewe peke yako? Eti unafikiri anakufahamu wewe peke yako? Anakuwa anafahamu watu wengi zaidi, kwa sababu mtu mmoja kwenye hii dunia ana uwezo wa kufahamu watu zaidi ya 300. Haijalishi kwamba amekutana nao wapi. Yaani automatically tu nikikuchukua wewe, nikaanza kufanya nani hapa, lazima utakuwa unafahamu watu zaidi ya 100 ngapi? 300 automatically. Lakini imagine amekuchagua wewe ukawa mtu wa kwanza kuja kuona hii biashara na katika hafla hii ya siku ya leo. Maana yake kuna sababu ya wewe kuweza kufika hapa. Haijalishi umegharamikia nauli shilingi ngapi kuweza kufika hapa. Haijalishi hata kama ni 500, 1000, iwe ni 10,000, iwe ni 50,000, lakini kunakuwa kuna sababu iliyoko ndani yake ya wewe kuweza kufika hapa. Ndio maana unapoamua kuacha jambo siku zote unashauriwa uweze kuangalia kwa nini ulianza. Sijui tunaelewana vizuri. Hata wewe mwenyewe unaweza kujaribu kufikiria. Inawezekana ulikuwa unafikiria niende au nisiende, lakini mpaka mwisho wa siku leo tunapozungumza umeshafika na umeshaelewa nini ambacho kilikuwa kinatakiwa kikufikishe hapa. Sijui tunaelewana vizuri. Tuendelee. Nyumba hiyo itakapoweza kuisha itakuwa na mfanano mzuri kama huo, ambapo kwa sasa hivi imeweza kukamilika, japokuwa haijakamilika asilimia zote ambazo nilikuwa nazihitaji kufikia hapa, lakini tayari watu wameweza kufanikiwa kuingia na kuweza kuishi. Hicho ndio ninachojivunia zaidi. Kwa hiyo naendelea kuimalizia, itakapoisha vizuri itakuwa na muonekano mzuri kama huu. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini mbele yetu kuna eneo pia, au kuna kitu, picha inaonekana kama kichaka fulani, lakini hili ni shamba. Wangapi wanapofahamu Mwanza? Mwanza kupasikia? Yes. Hili ni eneo ambalo liko mkoa wa Mwanza. Tuendelee. Ni eneo ambalo ni ekari takriban 2. Nimeweza kuzinunua kwenye mkoa wa Mwanza kupitia kampuni ya Alliance Motion Global. Pesa zote ambazo nimeweza kuzipata kupitia kampuni ya Alliance Motion Global, chochote ambacho nimeweza kukifanya, pesa hizo ndizo zilizoweza kufanya hivyo. Eneo hili niliweza kununua shilingi milioni 8. Na siku hii ni siku ambayo nilikuwa niko na mwenyekiti, lakini nilikuwa niko na majirani wa mtaa ule, tukiweza kuweka mipaka ya lile eneo, lakini pia tukiweza kupeana na namba ya simu kujuana majirani wa lile eneo. Sijui tunaelewana vizuri. Nikiwa pia na rafiki yangu mmoja. Kwa hiyo siku hii ndio siku ambayo niliweza kununua eneo hilo, ni mwaka 2022 mwezi wa 8. Sijui tunaelewana vizuri. Nilifanikiwa kununua eneo hili shilingi milioni 8 cash kwa ajili ya kuweza kufanya jambo kubwa zaidi ambako nilikuwa nimepangilia kwa mwaka 2024. Sijui tunaelewana vizuri. Proceed. Yes. Hii ni project ambayo nitaenda kuifanya mwaka 2024 Mungu akiweza kutusaidia. Ni nyumba kama hizi, kama nyumba tatu ambazo zitakuwa ni nyumba kwa ajili ya kuweza kupangisha kawaida, ambazo nyumba hizi ni kwa ajili ya biashara na sio kwa ajili yangu mimi kuweza kuishi. Sijui tunaelewa vizuri. Kupitia AIM Global mwaka 2024 naenda kuanza project ambayo naamini pesa zake hazitapungua milioni 70, 80 na kuendelea. Sijui tunaelewa vizuri. Lakini yote hiyo itatokana na kampuni ya Alliance Motion Global. Wewe ambaye ni kijana huko hapa na una future, una ndoto, fahamu kwamba AIM Global ndio sehemu pekee ambako utafanikiwa kutimiza hicho unachokuwa unakifikiria kwa hivi sasa, kwa sababu dunia inakuwa imebadilika sana. Sijui tunaelewa vizuri. Wazazi wetu wanaamini ukisoma sana ndio unapata maisha mazuri, lakini mimi nakuambia elimu ni ufunguo wa maisha, lakini lazima utambue kwamba elimu ni ufunguo gani, yani ni elimu gani ambayo kweli itakuwa ni ufunguo wa maisha. Hilo ndio unalotakiwa kupaswa kufahamu. Ni kweli elimu ni ufunguo wa maisha, lakini lazima ujue ni elimu gani nikiipata itaenda kufungua maisha moja kwa moja. Sijui tunaelewa vizuri. Kwa ushauri wangu, unatakiwa kupata financial education pamoja na self development education, kwa maana elimu ya kujitambua zaidi, lakini elimu ya fedha. Hizi ndio elimu zitakazokufanya uweze kuwa na maisha mazuri na kutimiza ndoto ulionayo. Sijui tunaelewa vizuri. Na elimu hizi shuleni ni ngumu kuweza kupatikana, kwa sababu kuanzia la kwanza mpaka form 6 wanasoma elimu ya kawaida sana, sio vizuri, kwa sababu bado hawajaweza kupata professional education, sio vizuri. Wao elimu zao zote siku zote ni za kujua kusoma na kuandika na kujitambua tu kiakili basi, lakini kujua kwamba akafanya nini kwenye maisha inakuwa ni ngumu zaidi, kuanzia la kwanza mpaka form 6. Kwa hiyo lazima uweze kufahamu kwamba unahitaji nini kwenye hii dunia, ni elimu gani unaitaka ili uweze kufikia malengo ulionayo. Unaweza ukazipata hizi zote. Ndio maana sisi tunakuambia kwamba lazima uweze kuwa na attitude kubwa zaidi ikiwa unahitaji kuweza kupata mafanikio. Sijui tunaelewa vizuri. Unaweza ukawa na elimu nyingi, lakini kama huna attitude huwezi kupata chochote kile kwenye hii dunia. Lakini unaweza ukawa na elimu kidogo tu, ukawa na attitude kubwa zaidi, ukajikuta unapata matokeo makubwa zaidi kwenye hii dunia. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, proceed.
Niende nikazungumzia kitu kimoja cha mwisho au picha moja ya mwisho inayokuwa inaonekana kwenye skrini yetu. Picha hii ni picha ambayo ina watu wengi wengi ambao unakuta wameshika marungu na baadhi ya vitu vingine. Sijui tunaelewa vizuri. Kwenye maisha siku zote, ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kufahamu kwamba kuna watu au kuna vitu unatakiwa kupambana navyo automatically, unapenda au haupendi, vitu hivi vyenyewe vitakuwepo tu kwenye maisha yako. Sijui tunaelewa vizuri. Na ili uweze kushinda na kutimiza unachokihitaji lazima uweze kupambana navyo na uweze kupita, uweze kutimiza ndoto ulizonazo. Wewe unakuwa umekaa hapa chini, ni huyu hapa chini, wewe ndio huyu na umeshikilia ndoto zako. Kwenye karatasi hii umeandika unataka gari 2025, unataka nyumba nzuri 2025, unataka sijui uwe na familia bora, watoto wako wasome shule nzuri, si ndio? Lakini wewe hapa chini huwezi ukajua, kwa sababu ukiwa unatambua inakuwa ni rahisi, lakini kama haujui, manake kuna watu huku juu, kuna watu ambao wanakuchukia automatically, watahakikisha wanafanya kila kitu wanachokijua kuhakikisha kwamba wewe unafeli. Lakini kuna watu ambao watakuwa tu wanakukatisha tamaa, watakupa rejection za kutosha kuhakikisha kwamba unafeli. Lakini pia kuna marafiki zako, inawezekana wengine wakasema haiwezekani, kwa sababu marafiki wa aina nyingi wanataka mfanane siku zote. Endapo utamzidi, basi inawezekana ikawa ugomvi au urafiki wenu ukaishia hapo hapo. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini pia kuna watu tu ambao ni jamii ya kawaida, hata society pia wanakuwa wanaweza wakafanya chochote kile pia kuhakikisha kwamba wewe unashindwa kutimiza hicho unachokuwa unakifikiria. Lakini pia kuna uoga, fear. Unajiogopa wewe mwenyewe, unaogopa kufanya maamuzi, uoga wa kujisimamia, uoga wa kupambana, uoga wa kusema yes I will do. Shida vizuri, unaogopa kufanya. Sasa hiki ni kitu kikubwa ambacho kinakurudisha nyuma. Ni kweli unaangalia ndoto unazo, unaangalia unataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kila unaposema naenda kuanza, unajikuta unaogopa. Sio vizuri. Angalia hata kwenye maisha ya nje, inawezekana kuna frame kila siku unaiangaliaga ukitaka kwenda kufungua duka pengine, lakini kila ukitaka kwenda pale kuna marafiki zako wanakuambia bwana, pale kila anayefungua anafunga. Kuna mwingine anakuambia bwana, yule mzee ni mchawi, wanakuambia bwana, ukifungua pale hautafanikiwa, na wewe unawasikiliza hivyo hivyo. Sijui tunaelewa vizuri. Kwa hiyo hawa ni watu ambao watafanya kila kitu ili kusudi wewe ushindwe kutimiza malengo ulionayo. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hilo, hata kama umeona fursa hii, usifikirie tu kwamba hawa watu hawapo kwenye maisha yako. Fursa hii sio kwamba inamfaidisha mtu au inamnufaisha mtu kimiujiza, ni kufanya kazi. Ndio maana inaitwa network, sio net music, sio net sijui ni nini, ni net work, kwa maana kwamba kuna kufanya kazi kweli kweli. Ikiwa yale ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kutimiza malengo ulionayo kwenye biashara hii yanafanyika, basi hakika unaenda kutimiza ndoto ambayo unayo kwenye maisha yako. Baada ya kuyazungumza hayo, sitakuwa na la ziada sana, lakini nipende kuwashukuru wageni ambao umeweza kufika kwa siku ya leo, lakini pia na imani kuna kitu ambacho kimeweza kupatikana kupitia presentation yetu ya siku ya leo. Niwashukuru sana, nikukaribishe sana kwa siku nyingine, lakini pia uende ukafanya maamuzi ya kufanya hii biashara. Tuko tayari kukusupport kuhakikisha kama unatimiza kile ambacho unakuwa unakihitaji, na inawezekana kwa sababu tunasema with God, yani ukiwa na Mungu lakini pia ukafanya kazi na AIM Global, sisi tunaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Fanya kazi kwa jitihada kubwa, lakini muamini Mungu, mweke Mungu upande wako, ombea mafanikio yako, ombea malengo yako, kila kitu kinawezekana kupitia AIM Global, pia ukiwa unafanya kazi na sisi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.